Akatumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Shika neno. Tuko pamoja? Anasema ardhi ikafanya nini? Ikapasuka ikawameza wote. Tuko pamoja? Sio nchi, ardhi ikafanya nini? Ikapasuka. Tuko pamoja? Kwa hiyo hata sasa kwenye kizazi cha Mungu, Mungu anaenda kumeza maadui yote. Shika neno. Inaenda kumeza maadui wanaitwa pia magonjwa, umaskini, mateso, ufukara, hila zote, kila aina ya kitu kibaya leo kinaenda kwa nini? Kumezwa. Tuko pamoja? Na wale waliokuwa unaona utawaona. Walipokuwa pale baharini Kutoka 14, Musa akasema msilie, maana mnaoona wale hamtawaona. Lakini baada ya kuvuka bahari waliona nini? Baada ya kuvuka bahari na bahari ikajirudia, waliona nini? Mizoga au maiti. Shika neno. Kwa hiyo unaweza ukaona adui yako anatembea ukafikiri huko haya ameshakufa huyo. Na ameshamezwa milele na milele. Tuko pamoja? Umenielewa sasa? Wangapi amenielewa? Umenielewa sasa? Na usiongee habari ya waovu tena, maana Mungu ameshawameza. Tuko pamoja? Nataka tumshukuru kwamba leo umeangamiza maadui wote. Maana Mungu sasa imefika mahali pa kuwameza wote. Shika neno. Kulikuwa na maandamano ya ovyo Tanzania, Mungu akayameza. Si mliona tulisimamisha madhabahu ya kufuta maandamano? Kulikuwa na jamaa anaitwa Panyarodi kule Kinondoni. Mungu aliwafuta wote na aliwameza. Shika neno. Kulikuwa na mauaji Kibiti, Mungu amewameza wote. Kulikuwa na majambazi, Mungu amewameza wote. Na maadui wa kanisa sasa Mungu anaenda kuwameza wote. Tuko pamoja? Umenielewa? Sasa ni zamu ya Mungu kufuta waovu wote wanaofuatilia kanisa. Yeyote anayefuatilia sasa hivi anaenda kumezwa sasa hivi. Tuko pamoja? Wangapi? Sema yeyote. Au tuache wasumbue kanisa. Maana Mungu hata kerubi alipoona linasumbua alilifukuza vile vile. Alipoona Adamu anamsumbua aliachana naye vile vile. Shika neno. Alipoona kizazi cha Musa nacho kinasumbua pia Musa uingie kule. Shika neno. Kizazi cha pili kasumbua sumbua mpaka ile mtu akasema Mungu naomba uniue mpaka akaona na makaburi ya baba zake. Shika neno. Mungu anafuta milele na milele. Tuko pamoja? Najua Elia Mtishbi alipoona makaburi maana yake ni yote anayekumbuka nini? Dini za zamani, madhehebu ya zamani, kwamba ndio wao ni makaburi ya baba zao au baba zetu. Shika neno. Umenielewa sasa? Hiyo ndio Mungu anafuta milele. Kizazi cha tatu, sasa Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Shika neno. Si Mungu ameshuka juu ya nchi. Shika neno. Ameshuka juu ya nini? Na amekubeba kama mbeleko. Labda ukatae mwenyewe lakini amekubeba. Na kama ni mtakatifu na uko kanisa hili, hakuna kuomba kukubeba. Ukiona nyoka anakuja na una katoto kadogo kanatembea, umwombe umbebe. Unamnyakua kapu unamweka kifuani. Na hata kama ukikataa Mungu anakuweka kifuani leo. Alimwe mtakatifu na unasali the pool of Siloam chao. Shika neno. Tuko pamoja? Simama sasa, Mungu aweze kumezesha maadui yote. Sasa nataka mwenyewe uende kwa nusu dakika, mwambie Mungu, maadui zangu ni wengi. Magonjwa, mateso, umaskini, unakuwa na biashara haiendi mbele, unakuwa kwenye kazi kila siku unafukuzwa kazi. Shika neno. Makwani, watakatifu wanakuja kanisani, wako maadui wanawapiga kwa wachafu wanaondoka, au wengine wanafuata kabisa mlima wa moto. Mungu ameze adui pande zote tu. Kila mmoja ana maadui alikuwa anamzunguka. Shika neno. Wengine kwenye agano, wengine kwenye familia, hebu wapige wote waondoke sasa hivi. Baba, nakushukuru kubariki kwa kuwa maadui zako utaenda kuangamizwa kwa damu yako mwenyewe. Asante kwa kuwa kila adui aliyekuwa anaua kanisa anaenda kuangamizwa, maadui walikuwa wanafuatilia watakatifu anaenda kuangamizwa, maadui wote waovu kila anaenda kuangamizwa kwa damu yako mwenyewe. Maadui wote ambao walikuwa wanafuatilia, walikuwa wanafuatilia njia zangu, mwenendo wangu, wanaenda kuangamizwa milele na milele kwa damu yako. Kila aina ya adui wa aina yote ambaye Mungu alikuwa anafuatilia kanisa, anaua kanisa, anaua watakatifu, leo unaenda kuangamiza wote kwa damu yako, na kwamba hakuna hata mmoja ambaye atasalimika, kama vile ardhi iliyopasuka ile ya Kora ikawameza wote, hakusalimika hata mmoja, na moto wako ukashuka kwa ghadhabu baada yao kuingia shimoni. Leo moto wako unashuka, unaangamiza waovu wote, unaangamiza maadui wote, kazi zao zinaangamizwa, mipango yao inaangamizwa, vikao vyao vinaangamizwa. Sasa hivi madhabahu Zote walizojenga zinaangamizwa, makafara yote waliotoa yanaangamizwa, kila aina ya uovu na uharibifu wa aina yote unaangamizwa milele na milele. Kwa niaba yako na kushukuru Baba yetu, na libariki jina lako, na wapa sifa na heshima na utukufu, kwa kuwa wote wanaangamizwa milele na milele. Kwa damu yako imekuwa hiyo. Sote Mungu Baba, asante kwa kuwa hii ni wiki ya kumeza na kufuta mambo yote mabaya. Leo tumeona ardhi ikipasuka, tumeona mashimo makubwa yakitokea, tumeona moto ukishuka kutoka mbinguni kuwalamba maadui wote wa Musa. Leo shimo kubwa linatokea kwa kila adui wa aina yeyote aliyekuwa anafuatilia, adui wa aina yeyote ambaye alikuwa anafuatilia kanisa, adui aliyekuwa anamfuatilia paka mafuta, maadui waliokuwa wanafuatilia Mungu, maadui waliokuwa wanafuatilia watakatifu, maadui wanaoitwa magonjwa, umaskini wa kila aina. Leo ardhi inapasuka iwameze kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba aliyoko juu ya nchi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya moto unaoshuka kuwalamba maadui wote kwa damu yako, maadui wa aina yoyote, maadui wanaoua vituo vya kanisa sasa hivi wanamezwa, wanaangamizwa, wanaunguzwa milele na milele. Maadui wote ambao wamekuwa kilishtaki kwa uwazi au kwa siri, leo wanahukumiwa wote. Ardhi imepasuka, moto umeshuka unaangamiza wote kwa damu ya Mungu Baba. Madhabahu zao nazo zinaangamizwa milele na milele, sadaka zao zinaangamizwa, zinafutwa milele na milele, makafara yao yanaangamizwa milele na milele, mazindiko yao yanafutwa milele na milele, matambiko yao yanamezwa milele na milele, maombi yao na dua zao zinamezwa milele na milele. Kama ukora na wanaokora walionekana, na wao wataonekana, lakini kwa kuwa wote waliangamizwa na maadui wote wameangamizwa milele na milele kwa damu ya Mungu imekuwa yao. Sasa Mungu Baba, hii damu yako inaenda kufuta maadui yote. Tunaapa kama wana wa Kora walibaki hai na wao watabaki hai, lakini kwa kuwa walikufa na maadui yote wameuawa milele na milele, kwa hii damu yako imekuwa hiyo. Maadui zako wote Mungu amewaangamiza. Baba, na kubariki, asante kwa uaminifu wako, asante kwa baraka, asante kwa kuwa maadui zangu wote wameangamizwa, maadui wa kanisa wameangamizwa, maadui wote mpaka mafuta wameangamizwa, maadui wote ambao Mungu alikuwa anafuatia watakatifu wameangamizwa, maadui wa vituo wameangamizwa, na hakuna adui tena milele milele. Maadui wote wamekwisha kuangamizwa. Asante kwa kuwa hii wiki mambo yote mabaya yanamezwa na hatutaona tena milele na milele. Kwa neema Mungu Baba aliyoko juu ya nchi imekuwa hiyo. Imekuwa shika neno, naomba ukae. Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 30, tasoma kuanzia 30 hadi 40. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Na akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mifereji kama vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa. Mapipa 4 kwa maana vizazi vingapi? Vinne. Na juu ya kuni. Akasema fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, ile nabii akakaribia akasema, Ee Mungu Baba uliyekuja juu ya nchi Ijulikane kuwa leo wewe ndiye Mungu katika kanisa. Shika neno. Na kwa umefanya mambo haya yote kwa neno lako. Utusikie Bwana, utusikie kanisa lako. Ili dunia na ulimwengu na dini na madhehebu na maadui wote wajue ya kuwa wewe ndiye Mungu. Ndiye Mungu ya kuwa wewe leo ardhi inaenda kupasuka, wote wamezwe. Ardhi ilipopasuka, mstari wa 38. Maana tuliona pale kwa kuona Akora ardhi ikapasuka, alafu moto ukafanya nini? Ukashuka. Mstari wa 38. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukateketeza ile sadaka iliyokuwa juu yake, kwa maana mambo yote mabaya. Na kuni na mawe na mawingu ukaramba na yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na Mungu anateketeza sadaka zote za uovu leo. Na watoto walipoona akaanguka kifudifudi wakasema, Mungu aliyetoka mbinguni kuja juu ya nchi ni Mungu. Mungu aliyetoka mbinguni kuja juu ya nchi ni Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali asiokoka hata mmoja. Akawakamata na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni akawaua huko. Shika neno. Sasa hapa ni kwamba Mungu anaangamiza maadui wangapi? Wote. Wale 850 hakubaki hata mmoja. Hata wa bahati mbaya. Shika neno. Na wewe kuna maadui wengi, ukiwajumlisha ni wengi. Shika neno. Kuna rais aliyewahi kutawala nchi yake sasa tuna maadui watatu. Alikuwa anaita maradhi, umaskini na ujinga. Lakini ukija road una maadui wengi si kawaida. Hata jamaa anaitwa maradhi amegawanyika magrupu mengi. Umaskini amegawanyika magrupu mengi. Shida zimegawanyika magrupu mengi. Uhitaji umegawanyika magrupu mengi. Mpaka na nyingine hamna anaweza kusaidia. Na leo Mungu ameshuka juu ya nchi. Mungu anaangamiza wangapi? Anakamata wote kwa mkono wake yeye. Si mkono wake ndio umeleta wokovu. Hata unakamata wote, unakusanya wote, unaangamiza wote. Kwa hiyo usiogope. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie uko kwenye kifua cha Mungu Baba. Ila maadui wote anawakusanya leo. Mwambie maadui wote anawakusanya. Na anawalamba kwa moto wake yeye mwenyewe. Wewe uwashi na kibiriti, moto wa Mungu. Kama Mungu ameshuka juu ya nchi na moto wake unashuka sasa. Shika neno. Simama sasa tuwalambe wote. Na Mungu Farao alilambwa, wala Kora alilambwa. Shika neno. Pale kwenye tundu la simba walilambwa, kwenye moto wa Shadraka, Meshaki na Abednego walilambwa. Shika neno. Umenielewa? Wote wanafanya nini? Wanalambwa, hasalimiki yeyote. Sote Mungu Baba, asante kwa kuwa wiki ni ajabu sana kwetu na kwa kanisa, kwa kuwa ni mwisho wa mambo mabaya yote, na ya kwamba maadui hata kama ni wengi namna gani, wale 850 wa Eliya Mtishbi hakupona hata mmoja, wote waliangamizwa. Asante kwa ajili ya wewe mwenyewe ulioko juu ya nchi, na mkono wako ni mrefu. Sasa hivi unaenda kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, juu na chini, zaidi ya uumbaji wote wa jua na mwezi na nyota, zaidi ya uumbaji wa sayari, space zote, zaidi ya miamba yote, majabali yote, zaidi ya mbingu zote. Leo unakusanya maadui wote ambao ni maadui wa Mungu, maadui wa mpaka mafuta, maadui wa makuhani wote, maadui wa watakatifu wote, maadui wa wenye haki wote, wanakusanywa kwa mkono wa Mungu mahali moja leo, na Mungu amewaleta juu ya madhabahu yake ili aweze kuangamiza, kuwachinja milele na milele, na ya kwamba sasa hivi adui wa aina yoyote hawezi kuponyoka tena. Wote wote wamemezwa, wote wanaangamizwa, wote wanaunguzwa, wote wamekatwakatwa na upanga wa Mungu milele na milele. Asante Baba yetu na Mungu wetu, kwa kuwa kama vile majeshi ya Farao yalimezwa, kama vile majeshi yote ya maadui wa Daniel, Shadraka na Abednego walimezwa, waliokuwa kwenye tundu la simba na ule moto. Maadui wote wa Musa Ya hii damu yako.